Sasa saa zingine na wewe ni muhimu sana kujulikana kwa kitu kimoja. Ukijulikana si kwa ishu ya usafi toka ukiwa shuleni, kwamba ishu za usafi wewe unasimamia sana, unajitolea sana. Huwezi kuamini kwamba unavyoendelea hivyo inajenga na tamaduni yako. Unavyoenda likizo nyumbani, unaanza kuwajengea tamaduni hiyo hiyo wazazi ambao wako na wewe pia, si ndio? Na walezi, majirani na wadau mbalimbali. Unavyoingia chuo, unavyoingia kazini, wewe ndio unaambia watu usitupe hiyo Big G. Naomba funga kwenye karatasi, weka mfukoni. Baadaye kupata simu kwenye dustbin, tupa mule ndani. Yaani watu wanaanza kubadilika kuendana na tabia, wanaona mtu mwingine, huyu angelisema sana. Si kwamba yeye hayupo, wanahisi hii kama vile yupo, kama vile Big Brother anamuona. Kwa hiyo kujenga tamaduni hizi hapa ni kwa kuona mifano kwa watu wengine. Kwa hiyo tumia mbinu ya kujenga uwezo katika eneo moja, una hyper focus katika eneo hilo hilo mpaka baadaye watu wanakuja, huyu jamaa, masuala ya usafi bana usimguse. Yaani kwenye eneo hilo wanajua kwamba huyu Frank kwenye issue ya usafi bana usicheze, yani hataki kabisa uchafu wa mazingira wa aina gani, wa aina yoyote ile, na anashajua.